Angalia hapa.
Wow.
Tuko sasa pamoja hapa.
Kabisa kabisa.
Amen.
Wow.
Karibu sana, karibu sana
Karibu.
Asante sana.
katika studio zetu za
Amen.
Zaitadi TV.
GeorDavie TV.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri mno.
Ndio.
Ni neema kubwa ambayo sijawahi kuona. Niseme kwamba tangu mwaka huu ulianza,
Ndio.
Ndio.
nimeona Mungu, nimemwona Mungu.
Aha.
Nilipopata mwaliko huu, nimesema kwamba nimemwona Mungu sasa.
Ndio.
Kwa sababu tangu mwezi wa 12 mwanzoni, nilikuwa namwambia Mungu, mbona mwaka unaenda kuisha, mimi sijaona yale matendo yako
Aha. Ndio.
Oh.
makubwa.
Oh.
Nilikuwa namwambia Mungu, fanya kitu na mimi nishuhudie wema wako, lakini
Ndio.
Ndio.
kufika mahali hapa kwangu ni jambo kubwa mno. Namshukuru Mungu sana.
Sawa kabisa.
Sawa kabisa, nasi
Amen.
Sawa, na sisi tunafurahia sana
tunafurahi sana kuwa pamoja
Ndiyo.
kuwa pamoja nawe
nawe. Ni kweli
Amen.
na mpendwa mtazamaji, basi unaendelea kuwa pamoja na ndani ya studio uko nami mtangazaji wako Christina Ndagire.
kabisa. Pamoja nami Beatrice Maina.
Sawa kabisa. Basi tayari tuko na mgeni wetu hapa katika studio za GeorDavie TV na tutaweza kusikia mengi kutoka kwake, si
Ndio. Ndio, ndio.
Amen.
ndio?
Haswa ni kweli kabisa Christina.
Labda kwa mtazamaji ambaye anatutazama kwa wakati huu angependa kujua tuko na mwimbaji Neema Mudosa kutokea Dar es Salaam. Huyu mtu anaweza kutupa historia yake
Japo
Yes.
unajapo kwa kifupi tukajua huyu Neema Mudosa mwimbaji wa nyimbo za Injili ni nani katika historia?
kitu ehe. Ni nani?
Okay. Historia zangu kwa ufupi naweza nikasema kwamba Neema Mudosa ni Mkongo. Ni Mkongo.
Wow.
Wengi hawajui lakini ni Mkongo, nilizaliwa Kongo Bukavu.
Okay.
Ndio nyumbani, wazazi wangu wapo hai.
Ndio.
Na nimezaliwa katika familia ya watoto wawili wa kike, mimi na mdogo yangu tu wawili.
Oh.
Nilianza kuimba nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka 12.
Ndio.
Ndio.
Nimeanza kwenye kwaya ya watoto kanisani.
Ah.
Baadaye nikaingia kwenye kwaya ya watu wa miaka 10, 12.
Ndio.
Baadaye kwaya kubwa ya kanisani ikanichukua huko, nikaanza imba kwa kwaya ya kanisani kubwa.
Ehe. Ndio.
Na baadaye nikaona kwamba ni vizuri sasa mimi kama mimi kufanya kile ambacho Mungu aliweka ndani yangu.
Sawa kabisa.
Amen.
Na ni kweli kabisa. Na labda pia kwa mtazamaji na msikilizaji angependa kujua kwamba pia katika uimbaji wako unaona labda jinsi unavyoimba wimbo huu kama kibao kile ambacho tunakizungumzia kwamba
Ndiyo, ndiyo, huwezi.
Ndio.
hawawezi, labda ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaweza kuimba wimbo kama huu ambao unapendwa sana na watu wengi, na especially hata baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, ni wimbo ambao anaupenda sana.
Amen. Amen.
Labda ni kitu gani ambacho kilikugusa ukaweza kuimba wimbo mzuri kama huu?
Niseme kwamba wimbo huu kwa kiasi kikubwa umechukua historia ya maisha yangu. Naweza nikasema sio yote, lakini imechukua baadhi, kwa sababu
Ah.
Ndio.
nimekutana na changamoto na sijazaliwa katika familia tajiri, nimezaliwa katika familia maskini, pale ambapo hukutegemea kwamba unaweza ukawa mtu yeyote kwenye maisha, pale ambapo hata majirani wasingetegemea kwamba pale kunaweza kutoka mtu yeyote ambaye atathaminika.
Ndio. Ndio. Jamani.
Yaani ni ile familia ambayo iko chini chini mno.
I see.
Na nilianza kuangalia hatua za maisha yangu Mungu anavyozipangilia na vitu ambavyo watu walijaribu kufanya kwenye maisha yangu na mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Ndio.
Nikasema kama yale maneno yao na kama nguvu zao zingekuwa na nafasi kubwa, historia ya maisha yangu isingalikuwa nilivyo sasa hivi.
Ah.
Ndio maana nikasema kwamba hawawezi. Wanadamu hawawezi.
Ndio.
Kama wangeweza kubadilisha, nisingekuwa jinsi nilivyo. Na ndio maana niliimba wimbo huu nasema hawawezi.
Jamani. Sawa kabisa.
Na ehe, ambazo umezipitia.
Labda tupe kidogo changamoto zipi ambazo kidogo ulipitia, japo hata moja tu kwa mtazamaji na msikilizaji hawezi kukujua.
Ehe, ni kweli kabisa maana
Maana changamoto zipo nyingi, lakini kuna ile moja unaichomoa.
Okay. Nyingi mno.
inakuwa ngumu zaidi.
Moja.
Changamoto. Nadhani nimesema kwa kiasi kuhusu familia maskini.
Maskini ndio.
Unapokuwa katika familia maskini, unakuwa huwezi ukawa na ndoto labda ya kusimama siku moja mbele ya watu.
Ndio.
Ehe.
Unakuwa huwezi ukafikiria kwamba siku moja na mimi nitaheshimika. Unakuwa uko limit, yani akili yako inaweza ikawa na vitu vingi, lakini ukiangalia kipato, nitawezaje kwenda studio? Ninaweza nikarekodi kweli mimi? Ninaweza nikavaa vizuri nikapendeza kama wadada wengine? Maanake nakumbuka mamangu alikuwa analeta vigauni fulani tunavaa tukiwa wadogo, hivyo hivyo maisha yanaenda.
Sawa kabisa.
Lakini changamoto ni nyingi mno kwa sababu Baba yangu alikuwa sio Mkristo, alikuwa ni mlevi na
Mm.
Mm.
kulikuwa aibu fulani mtaani.
Okay, katika familia.
Yani yes.
Maisha kwa ujumla.
Mm.
Yani watu wakisikia kuna mtu amekuja amelewa ni babake na Neema Mudosa.
I see.
Jamani.
Ilikuwa ni aibu kwa kiwango ambacho mimi nikijiangalia najiona chini mno.
Mm. Mm.
Mm.
Najiona siwezi.
I see.
Mhm.
Kama kuna watu watakuja kufanya vitu vikubwa basi mimi sio mimi.
Mhm.
Lakini Mungu si mwanadamu.
Mm.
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 Na ndio maana nilisema hawawezi kwa sababu nilipitia vitu vingi mno.
Mm.
Lakini
Vingi mno.
Jamani.
unapita.
Vingi mno.
Okay, sawa kabisa kama ambavyo
Sawa kabisa.
Amen.
umezungumza umepitia vitu vingi lakini umevuka, na
Mm, vingi ndio. Mm.
Amen.
kwa jinsi ambavyo labda toka umeanza kuimba kumtumikia Mungu kwa njia hii hapa ya uimbaji, ni faida gani ambayo pia umeipata katika maisha yako, labda pamoja pia na kuweza kuisaidia labda familia yako kwa namna gani?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Nimepata faida nyingi mno.
Mhm.
Ninaposema faida sizungumzii faida kwanza za pesa.
Ndio.
Naanza na faida za rohoni.
Mm.
Kwa
Rohoni ndio.
Mm.
sababu kama unaweza ukatengeneza wimbo au ukatunga wimbo na ukakutana wimbo ule umebadilisha maisha ya watu, kwangu mimi hiyo ni zaidi ya pesa.
Mm. Mm. Mhm.
Kweli.
Mm.
Nyimbo zangu zimegusa watu, kuna watu walikata tamaa,
Mhm.
Ndio.
kuna watu walipitia wakati mgumu, kuna watu walitamani kumwacha Mungu.
Mm. Mhm.
Mhm.
Mm.
Lakini walipoanza kupata nyimbo hizi, kila siku napotea na napokea watu wananiambia kwamba nyimbo zako zimeniinua,
Mhm. Mhm.
Mhm.
nyimbo zako zimenifanya tena kusimama.
Mm.
Ndio.
Mm.
Na kwangu hilo nikiliangalia ninasema mimi ni nani
Ndio.
Mhm.
mpaka Mungu anipe nafasi hiyo ya kuwafanya watu
Mhm.
Mm.
wamrudie Mungu.
Sawa kabisa.
Ndio, kweli.
Lakini pia kwa maisha ya kimwili nadhani siko vibaya.
Mm. Mm.
Na kweli hata mtazamaji akiwa anakutazama.
Kweli.
Nina afya njema,
Ehe.
Ndio.
namshukuru Mungu na naamini pesa zinakuja.
Mm.
Eti,
Kama
Ah, sawa kabisa.
eh.
nimepata nafasi ya kusimama mahali hapa,
Mhm.
Ndio.
naamini pesa zinakuja.
Haleluya. Mm, amen.
Okay,
Na siwezi kosa
GeorDavie.
mkuu.
kumshukuru baba mheshimiwa Nabii Mkuu Dr.
Ndio. Mm.
Mhm.
GeorDavie pamoja na mama mchungaji kiongozi Mama Anna David.
Ndio. Mm. Ndio.
Ndio.
Ninakuwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa.
Ndio.
Mm.
Asante baba popote ulipo.
Mm.
Asante sana tena sana tena sana pamoja na mama.
Mm.
Mm.
Mmekuwa sijui nisemeje. Yaani mmenifanya kuelewa kwamba mwaka huu kumbe Mungu ameniona.
Mm. Ah.
Oh.
I see, unajua.
Yes.
Sawa
Kwa sababu
Okay.
kabisa.
niliomba vitu vingi na nikawa namwambia
Mm.
Mm.
Ndio.
Mungu, nikamwambia Mungu kwamba
Mm.
Mm.
hata kama mwaka huu kumebaki dakika 2 mwaka uishe,
Mm.
Mm.
naomba nikuone na macho yangu haya.
Mhm.
Oh.
Na nikashangaa imefika Disemba, nikaanza kumwambia
Okay, kwa
Mm.
Mungu usinifanyie hivi.
Jamani.
Nikiomba nalia kweli, nasema Mungu usinifanyie hivi. Ni kweli kwamba nimeona vitu,
Mm. Mhm.
Ndio.
lakini nimeona vya kawaida mno, sijaona kile ambacho kinanishtua.
Ehe. Amazing, cha ajabu cha kukushangaza.
Yes.
Sawa kabisa. Basi tu tunaendelea hapa.
Ndio.
Wapo watazamaji ambao walijua labda wewe pengine ni Mtanzania, kumbe wewe ni Mkongo, tena umetoka Bukavu ambao tunasikia sana.
Mhm, kweli. Mm. Mkongo. Mm.
Labda katika kazi ya kuimba, ulivyoanza kuimba nyimbo za Injili, unaona ni miaka gani labda watu walianza kama kukukubali, kukuona, kukufahamu kwamba kumbe tuna mwimbaji anaitwa Neema Mudosa?
Maneno haya. Mhm. Mhm. Kuna mwimbaji anaitwa Neema Mudosa.
Miaka ipi ambapo ulikuwa umeanza kuanza kujulikana?
Mhm.
Ehe. Mm.
Naweza kusema kwamba nilianza kujulikana nikiwa tangu nikiwa mdogo.
Mm. Mm.
Ah.
Kwa kule kujulikana ambako
Mm.
Kwa
nilipoanza kuimba kanisani watu wanashtuka kwamba huyu ni nani?
ukiwa Kongo.
Wakati uko Kongo.
Kongo,
Nikiwa Kongo, yes.
Okay.
ehe.
Mhm.
Huyu ni nani?
Mm.
Mhm.
Ni mtoto mdogo lakini anaimba.
Mhm.
Ndio. Mm.
Nikiimba kanisani watu wanasema huyu ni nani huyu?
Mm.
Mm.
Nikiwa Jumapili fulani labda sipo, wananitafuta yule mtoto yuko wapi?
Mhm.
I see.
Mm.
Hivyo ni kitu ambacho kilianza kuonekana kanisani
Mm. Mhm.
Mhm.
na kikaanza kupokelewa vizuri nyumbani kwetu Kongo.
Mm.
Mhm.
Na Bukavu, kwaya ambayo nilikuwa naimba ndani ni kwaya kubwa Kongo ambayo inafanya vizuri, na
Mhm.
Mm.
Mm.
Neema Mudosa jina lake lilianzia kwenye kwaya.
Mhm. Aha.
Mm.
Wakaanza kunifahamu kupitia hiyo kwaya, kwaya Parapanda Sayuni.
Ndio. Mm. Mm.
Na baadaye nilipoanza kuimba kama mimi, nilitoa wimbo unaitwa Usijitetee.
Mhm.
Ah.
Mm.
Usijitetee ni wimbo ambao uko YouTube.
Ndio.
Mm.
Nilipotoa ule wimbo ilikuwa ni 2013.
Mhm. Ndio.
Mhm.
Ndio kama mwanga ulionekana.
Mm.
Aha.
Ah, sawa kabisa.
Yes. Ndio kama
Na
Okay, na
mwanga ulionekana.
mhm.
labda toka sasa mwaka huo mpaka sasa hivi labda una nyimbo ngapi ambazo umeshawahi kuzitoa?
Na ehe. Mm.
Yes, nina nyimbo nyingi mno.
Mhm.
Nyingi mno, lakini
Mm. Mhm.
muda mwingine hatutoi tu kwa sababu watu wanatoa.
Sawa kabisa.
Unatakiwa kutoa. Muda mwingine nakaa miaka bila kutoa na
Ndio. Mm.
Mm.
najiuliza, ninamwambia Mungu nipe kitu ambacho
Mm.
Mm.
nikitoa itakuwa ni ujumbe sahihi ambao watu walihitaji kwa wakati ule.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Ni hivyo, lakini nimetoa nyimbo nyingi
Sawa. Mhm. Mm.
Ndio.
na kwa sasa hivi kuna album ambayo iko kazini.
Mhm.
Mm.
Na muamini Mungu siku zijazo karibuni hapa nitaiachia.
Sawa kabisa. Na kwa upande wa kwa Watanzania,
Amen.
Mhm.
mashabiki ambao wanapenda nyimbo zako, kwa upande wako unawaonaje?
Nawapenda sana.
Tofauti na Kongo, maana wapo mashabiki wa Kongo
Nawapenda mno.
Mm. Na Tanzania.
na wa hapa Tanzania.
Mm.
Wameshaniambia nihamie tu Tanzania.
Mashabiki zangu ni wengi mno na
Ndio. Na unawatofautishaje wa Kongo na sasa umekuja Tanzania, unawazungumziaje wa Tanzania ambao wanapenda nyimbo zako?
Yes, mara nyingi huwa wanasema kwamba Tanzania na Kongo ni kama ni nchi ambazo ni zinafanana kwa tabia, kwa sababu Kongo unaweza ukafika Kongo kama hujui njia ya kwenda mahali, utapata watu wa kukuelekeza kwamba pita hapo, nenda hivi.
Ndio. Aha.
Yani ni wakarimu. Nilipoingia Tanzania sikujua itakuwaje. Nilimtegemea tu Mungu kwamba Mungu umeniita hapa.
Yes, sawa kabisa kweli.
Kama umeniita na inahitaji kukuona, lakini Watanzania niseme asante.
Ndio.
Ndio.
Asanteni sana kwa ukarimu wenu, kwa upendo wenu.
Ndio. Mhm.
Kama mpaka sasa hivi niko Tanzania ni kwa sababu mmenishika,
Ndio.
Mhm.
mmeniombea, mnanishauri na nilikuja nimekonda, sasa hivi nimenenepa.
Mm. Okay,
Sawa kabisa.
Niko vizuri na asante sana kwa mashabiki zangu wote.
okay.
Nawashukuru sana.
Sawa kabisa.
Sawa kabisa. Labda tu nikuulize swali sasa, kwa jinsi ambavyo unasema mashabiki wako Tanzania na umekuja huku ulikuwa labda tofauti na sasa, una mpango gani?
Ndio. Ndio.
Labda utaendelea kuishi Tanzania ama utawakaa wakati utatafakari labda kurudi kule
Sio?
Ni kweli.
nchini kwenu Kongo?
Na hilo swali ni ngumu, lakini unajua nyumbani ni nyumbani.
Na ni kweli
Mhm.
Nyumbani ni nyumbani.
kweli.
Siwezi
Ndio.
Kweli.
nikasema kwamba nitaendelea kuishi Tanzania.
Mm.
Na Kongo naenda muda mwingi.
Ndio.
Kongo naenda sana, vitu vingi nafanya ni Kongo.
Mm. Mhm.
Lakini mpango wa Mungu labda.
Sawa kabisa.
Yawezekana Mungu anataka labda nipeleke mataifa mengine, unaona?
Ete.
Okay, kabisa.
Yawezekana. Siwezi nikisema nitarudi Kongo au
Sawa kabisa.
Mm.
nitabaki Tanzania, yawezekana naweza nikajilimit.
Mhm.
Kumbe Mungu alitamani labda niende mbali zaidi.
Mhm. Uende nchi tofauti tofauti.
Sawa kabisa. Na wapo waimbaji baadhi ambao pia, yani waimbaji wengi wanaifahamu huduma hii ya Ngurumo ya Upako.
Mhm. Mhm.
Labda ushawahi kusikia sikia habari za huduma ya Ngurumo ya Upako, ushamsikia sikia baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Yes.
GeorDavie?
Nimemsikia baba.
Ehe.
Nimemsikia baba na vitu vingi nimefuatilia YouTube.
Ah, okay,
Mhm.
Sijawahi kumuona lakini
sawa kabisa. Ah, uso kwa uso. Aha.
Mhm.
ninasikia habari za baba na upendo alionao ni mkubwa sana, mkubwa mno.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani masikioni kwangu nasikia kila muda kwamba baba ni mwenye upendo ule ambao sio wa kuigiza.
Kweli.
Mhm.
Ni baba na zaidi anapenda waimbaji na
Kweli.
Yeah, kweli
Ni kweli kabisa, kweli.
huduma hizi
kweli.
Mm.
tutaendaje tusipopelekwa?
Kabisa.
Haiwezekani.
Asante sana baba, tunashukuru sana kuendelea kuwa na sisi.
Mm.
Mungu akubariki.
Mhm.
Sawa kabisa. Basi tuko tunaendelea hapo moja kwa moja kwa msikilizaji wetu ambaye unatusikiliza na leo pengine unafungulia runinga yako ama unasikiliza N.Y.U Radio.
Ndio. Mhm. Ehe.
Kumbuka tuko na mwimbaji hapa anaitwa Neema Mudosa na wimbo wake Hawawezi.
Ndio. Mhm. Hawawezi.
Ehe, na tunaamini kabisa hata kwako hawataweza.
Amen.
Hawataweza. Ehe. Kama mpango
Amen.
Sawa kabisa.
wa Mungu lazima ufanyeje? Huo ndio utatimia.
Amen.
Na tukiwa tunaendelea hapo, kuna wengine.
Ehe. Ndio hapa tuwaruhusu watazamaji na wasikilizaji wetu kwamba wewe ambao unasikiliza N.Y.U Radio na wewe ambao unasikiliza GeorDavie TV, sasa tunakukaribisha utupigie simu, utume message yako popote pale utakapokuwa, na wewe unatuambia unamzungumziaje mwimbaji ambaye tayari tuko naye hapa studio, ambaye pia ataweza kutuhudumia kwa burudani nzuri kabisa siku ya kesho kwenye ibada na siku ya mkesha wa mwaka mpya.
Yes, yes. Mhm. Ndio. Watazama. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Kweli. Mhm. Moja kwa moja. Ehe. Kabisa kabisa. Ehe. Wa mwaka mpya.
Hivi unajisikiaje kupewa nafasi zote mbili
Nafasi kubwa namna hii.
Oh my God.
eh?
Niseme tu kwamba ni neema ya Mungu, lakini unajua nimemlilia Mungu sana mwaka huu
Ndio. I
Mhm.
kwa machozi alafu.
see.
Labda ni nini unakuwa nimeona unarudia hiyo kauli, labda umemlilia sana Mungu. Kuna labda kulikuwa kuna vitu unataka Mungu afanye ndani ya mwaka huu.
Yes. Vingi mno, vingi.
Kama tunavyojua kwenye maisha mtu unakuwa na plani fulani, labda zilikuwa hazijatimia zile ambazo ulikuwa umepanga katika malengo
Kabisa, kweli.
Zilikuwa hazijatimia.
yako. Mhm.
Kuna zile ambazo zimetimia, lakini sio jinsi nilikuwa na, sio jinsi ninavyomjua Mungu.
Mm. Mhm.
Zimetimia kidogo, siwezi kosa kumwambia Mungu asante kwa yale mengi ametenda.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini nilijua Mungu huo unashangaza, kwa sababu kuna wimbo nimeimba
Mhm.
Yes.
unasema washangaze wajue.
Aha, na.
Ah.
Nikamwamini Mungu kwamba yes.
Kuna
Haya, sasa kabla hatujarudi kupokea simu za wasikilizaji, kwa sababu tunaona na muda nao unakimbia kweli kweli, hebu tupe basi hata kionjo kwa wimbo huu Hawawezi, tukusikie live.
Ndio. Unakimbia kweli kweli, ndio. Mhm. Hawawezi. Mhm.
Watu wanaweza badili mipango yako, watu wanaweza badili ulioyanena, watu wanaweza badili jina lako, watu wanaweza badili sifa yako, unaweza itwa kituko, Bwana mikopo, kipato chako, ngome wa masikini hazai. Wengine watakejeli, Mungu wako hasikii. Kama ni Mungu wa kweli, mbona hakusaidii?
Kwa unabii na farasi wanaweza kuwa wa kwanza, wakisema utakosa, hao ni wanadamu, ila mpango wa Mungu kuzuia kamwe hawawezi, neema ya Mungu hawawezi kubadilisha.
Mambo ya hapa.
Haleluya. Mimi nimefurahi maana tumekusikia live.
Live, yes.
Ni wewe kabisa Neema Mudosa.
Kabisa ni yeye.
Hawawezi. Haya, basi tupokee simu yako mpendwa mtazamaji, simu ambayo utatupigia wewe ambao unatazama GeorDavie TV na wewe ambaye pia unasikiliza NYU Radio.
Hawawezi, yes. Ndio. Yes. FM Radio. Tupigie kwa namba zetu za 0759 000 992 ama kwa namba za 0686 123 992 na ujumbe mfupi ni katika nambari za 0742 993 999.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Tuwe pamoja hapo, tunatamani sasa tuone unakuwa busy katika kutupigia simu zaidi, na labda kwa kuanza tu hapo Christina Nagire tuweze kumsikiliza huyu hapo.
Sawa kabisa. Haya, kwa kuanza hapa tunawe msikilizaji wetu wa kwanza. Hello.
Halo,
Hello, tunazungumza na nani na uko wapi?
hapa bila shaka umekutana na Baba Miriam kutoka Loita Meru.
Aha, sawa kabisa. Unamzungumziaje mwimbaji ambaye tuko naye?
Yaani kwanza kabisa nianze kuzungumzia kuhusu Ngurumo ya Upako, sababu itifaki inafurahisha kwamba unaanzia pale kwenye chanzo. Kwa kweli Ngurumo ya Upako, mimi kama Baba Miriam
Ndio.
naweza nikasema ni kisima kikuu Tanzania kama kisima cha Injili, kwa sababu ukiangalia hakuna mahali nabii amesimama akawepo na mitikisiko ya maisha.
Ndio. Kweli kabisa.
Kiukweli ni kwamba mtu asiyepatikana katika ulimwengu wa maisha katika uzuri na wema wa kustawi, maisha Mungu ni kazi ngumu sana, kwa sababu atakuwa ni mtu wa lawama. Sasa nizungumzie pia kuhusiana na mwimbaji huyu.
Ndio, karibu.
Yaani kwanza tuseme tu kwamba kweli ni mwimbaji ambaye amekuwa akifurahisha Watanzania wengi, akifurahisha vijijini, na hapa tuliposikia sauti yake, yaani kabisa unaweza kosa hapo mdundo tu wa muziki ndio utajua kwamba hajaunganika, lakini kiuimbaji yeye mwenyewe.
Sawa kabisa.
Nipende kumwambia ya kwamba Ngurumo ya Upako ina watu wengi,
Sawa kabisa.
Kweli
ina waamini wengi walioko ndani na walioko nje.
kabisa kabisa, kweli.
Ameenda kujiunganisha mahali sahihi zaidi.
Kweli.
Na ninafurahi kwa sababu nyimbo zake mara nyingi kwenye redio ya NYU Radio, kwa kweli ikipita siku moja hatujazisikia, hiyo siku labda ya bahati mbaya tukutana nayo tu katika kipindi, lakini itakuwa umechezwa tu wimbo wake.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Sema
Asante sana, shukrani sana Baba
Asante sana Baba Miriam.
Baba Miriam kutoka
Miriam. Okay.
Asante.
pande za Loita Meru.
Aya, asante sana.
Asante sana.
Ameweza kuachia line.
Okay, tunaendelea, ni kweli.
Tunaendelea hapa moja kwa moja, msikilizaji wetu ambao unaendelea kutupigia simu na kutuma message yako, lakini tunahitaji sana watu kutupigia simu.
Ndio. Simu zaidi, ni kweli kabisa, inapendeza.
Namba ni 0759 000 992.
Ndio. Ndio.
Unatuambia mwimbaji huyu unamzungumziaje?
Ndio.
Kwenye line nyingine, hello.
Halo, habari?
Nzuri, tunazungumza na nani?
Njema.
Nazungumza na Bakari Koshuma,
Unapiga simu kutoka wapi?
piga simu kutoka Tanga.
Tanga. Ha, unatutazama kupitia GeorDavie TV.
Karibu sana.
Ndiyo.
Aha, sawa kabisa.
Karibu.
Tumekuwa na mwimbaji hapa Neema Mudosa, na wewe unamzungumziaje na unajisikiaje kumuona kupitia GeorDavie TV?
Kwa kweli kazi zake ni nzuri sana, tunapenda anavyomsifu sana Bwana.
Ndio.
Ndiyo.
Haya, na kwa yale ambayo ameyazungumza, kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake?
Haya.
Hello. Haya, naona huyu simu yake imeweza kukatika.
Okay.
Tunakwenda kwa mwingine hapa kwenye line. Hello. Hello. Hello.
Pia
Tunazungumza na nani na uko wapi?
unaongea na Elizabeth Humphrey
Kutokea wapi?
kutoka kwa Morombo, Pastor Liz.
Pastor Liz.
Oh, Pastor Liz.
Yeah.
Tumefurahi kukusikia.
Kabisa kabisa.
Ehe, unajisikiaje na wewe leo tuko hapa studio na mwimbaji Neema?
Ehe.
Kuna lipi ambalo unaweza kuzungumza akiwepo mwenyewe anakusikia?
Ndiyo, mimi kwanza nampongeza sana dada Neema.
Mhm.
Huwa napenda sana huo wimbo wake, yaani mimi nampongeza sana sana, na zaidi sasa sisi kama wana wa nabii tunamkaribisha sana kwenye madhabahu hii ya kinabii.
Mhm. Ndio.
Tunaamini ya kwamba ataondoka na hatua moja zaidi.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Sawa kabisa. Haya, asante
Asante Pastor
Asante sana,
Pastor
Liz.
asante,
Liz.
Asante sana.
Haya, asante
asante.
Haya.
sana. Tunaendelea hapa moja kwa moja msikilizaji, na wewe ambao unaendelea kutupigia simu, tunataka tusikie kutoka kwako.
Kweli. Mhm. Ndio.
Naona message nyingine ni nyingi, lakini tunataka simu.
Haswa, piga simu yako. Ni kweli, lakini tunataka wapige simu zaidi, ili tuokoe ile time.
Ehe. Simu ina uhai zaidi.
Zaidi ni kweli kabisa Christina.
Kwenye line, hello.
Yes, hello.
Hello, tunazungumza na nani na uko wapi?
Hello. Nazungumza na Hansi.
Hansi, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Same.
Same, wow, unatusikiliza kupitia NYU Radio au GeorDavie TV?
Same.
Nazungumza kwa kupitia TV hapa.
Ah, unatutazama.
Oh, safi sana Hans.
Mwa! Ehe, tuko na mwimbaji hapa, tunaamini unamtazama eh?
Mhm.
Ndiyo namtazama.
Baada ya interview una lipi la kuweza kuzungumza na wewe pia?
Mhm. Mhm.
Ndiyo, kwanza ni wasifu, mmependeza sana.
Oh, asante.
Oh, asante. Ndio.
Ndiyo.
Ehe, labda unamzungumziaje mwimbaji Neema Mudosa?
Mhm.
Ana kipaji kikubwa na karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hakika nyimbo zake zinatia faraja.
Mm.
Na ni nyimbo nzuri sana.
Sawa kabisa. Na katika nyimbo zake, nyimbo gani ambayo pia wewe inakufariji zaidi?
Asante. Mhm.
Kuna hiyo hawawezi.
Aha.
Ehe.
Haya, asante sana, tunashukuru kwa kuwa pamoja. Asante kwa kuangalia GeorDavie TV eh?
Asante sana Hans kutoka huko Same.
Asante.
Okay, nashukuru sana, mbarikiwe.
Aya, asante sana.
Aya, asante sana. Tunaendelea hapa moja kwa moja na msikilizaji wetu ambaye unakuwa pamoja nasi kwenye line nyingine hapa.
Ndio. Mhm. Kabisa kabisa.
Hello. Hello.
Halo,
Tunazungumza na nani na uko wapi?
nazungumza na Mama Neema kutoka Singida.
Wow!
Wow. Karibu sana, tunafurahi.
Tunafurahi, karibu.
Ehe.
Ehe.
Mhm.
Asante sana, asante sana.
Ndio. Mm.
Ndio.
Yaani nimewashukuru kupiga kumuona Neema kutoka pale.
Ndio.
Mhm.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kuna wimbo mmoja
Mhm.
Ehe.
hawawezi, ule wimbo anaimba hawawezi,
Ndio.
Eh.
hawawezi.
Ehe.
Wimbo
Ndio.
Mm.
naupenda sana, naupenda sana wimbo huo kwa kweli, yani namtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo.
Oh.
Wow.
Amina.
Da.
Safi sana.
Now.
Alafu mnapendeza sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante.
Oh.
Asante sana.
Asante. Haya basi, tunaamini kabisa Neema hapa amekusikia.
Mhm. Na amefurahi.
Amina, tunafurahi kutoka Singida.
Asante. Tunafurahi sana watazamaji wetu kutoka maeneo mbalimbali.
Mwa. Mbali mbali, sawa kabisa.
Asante sana.
Asante. Haya, tunaendelea hapa moja kwa moja msikilizaji, na wewe ambao unaendelea kutupigia simu, namba zetu.
Ndio. Mhm. Ehe.
Ehe.
Namba zetu ni 0759 000 992.
Ndio.
Na unatazama GeorDavie TV, basi chini ya skrini yako hapo nambari hiyo inaonekana kwa uzuri kabisa.
Ndio. Yeah. Ehe.
Piga simu yako ili tuweze kuwa pamoja zaidi.
Sawa kabisa. Ehe. Kuna huyu hapa mwingine kwenye line. Hello. Hello, hello.
Hello.
Tunazungumza na nani na uko wapi?
Mhm.
Niko Simiyu kabisa huko.
Ah, Simiyu.
Oho, Simiyu, karibu sana.
Ah. Asante kwa kuangalia GeorDavie TV.
Safi sana.
Tuko na mwimbaji hapa, tunaamini umetufuatilia vizuri eh?
Mhm.
Ndio.
Ehe.
Mhm.
Unamzungumziaje mwimbaji ambaye tuko naye hapa baada ya kufanya naye interview?
Ate nazungumzia vizuri sana, nampenda sana huyo mwimbaji.
Oh. Mhm.
Aha, na kitu gani ambacho unapenda kutoka kwake?
Nafurahi kwake. Mm.
Na
Ni kitu gani ambacho pia unapenda kutoka kwake, unapenda nyimbo zake na wimbo upi ambao unaupenda, na umejisikiaje leo kumuona kupitia GeorDavie TV ukiwa Simiyu huko?
Mhm. Ehe. Unaupenda zaidi. GeorDavie TV. Mhm.
yaani ninapenda sana mwimbaji, ananibariki sana.
Mm. Mm.
Haya.
Yaani Mungu ambariki sana GeorDavie, Mungu ambariki sana.
Yeah, man.
Amen. Hilo neno kwa kweli.
Hilo neno.
Maana bila baba yetu tusingeweza kumuona kabisa kabisa.
Haya, tu usingemuona kupitia GeorDavie TV, si ndio?
Umeongea vizuri sana mtazamaji wetu kutoka Simiyu.
Umeongea kutoka Simiyu.
Big up sana kwako kwa kutambua hilo.
Sawa kabisa.
Yes, yes.
Asante.
Mhm.
Aya, asante sana.
Mhm.
Tunaendelea hapa moja kwa moja msikilizaji, na naona message zinarindima, lakini tunataka simu, alafu baadaye tutakuja kwenye message.
Tunaendelea hapa, ni kweli. Ah, upige simu moja kwa moja. Ehe. Ni ukweli kabisa.
Kwenye line, hello.
Mhm.
Halo.
Hello, tunazungumza na nani na uko wapi?
Halo.
Unaongea na Atanas Tengula, Iringa Makete.
Kuto. Ah, Iringa!
Wow. Big up sana kutoka kule Iringa Makete.
Yeah! Ehe, Makete, karibu sana.
Karibu sana. Yes.
Ehe, asante kwa kuangalia GeorDavie TV. Tuko na mwimbaji hapa.
Ndio.
Una lipi la kuweza kuzungumza?
Halo, yaani mmependeza hapo mlipokaa.
Oh, tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Mmefarijika kweli yani.
Oh.
Ah.
Okay.
Hello.
Mhm.
Haya, naona ameondoka. Hello.
Ehe.
Tunaendelea kukusikiliza. Karibu kutoka Iringa.
Aha, asante dada. Yaani mimi ningeomba mwisho wa kipindi ningekupigia hata wimbo mmoja nifarijike na jioni sasa hivi.
Ah, basi usijali, kabla ya kumaliza kipindi ataimba na utaangalia kupitia GeorDavie TV.
Yes, yes. GeorDavie TV hapo.
Asante.
Asante dada.
Haya, asante sana, wasalimie Makete.
Haya, asante. Usalimie Iringa, maeneo ya wapi? Makete.
Yeah, big up sana kwenu.
Ah, asante sana Kamwene.
Niko wilaya Makete.
Ah, wilaya ya Makete.
Makete. Mhm.
Haya, asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Oh, simu yake imekatika.
Mhm. Tuko tunaendelea hapa na watazamaji wetu na wasikilizaji.
Haya, twende kwenye line nyingine. Hello.
Halo.
Tunazungumza na nani na uko wapi?
Unazungumza na Morani kutoka Nduruma, Arusha bwana.
Mm.
Asante sana na tunashukuru jinsi ulivyoanza. Tuko hapa na Neema Mudosa.
Aha. Kabisa kabisa.
Unalizungumziaje hilo na wewe pia tukiwa unatusikiliza ama unatutazama?
Nazungumzia kwamba
Ehe.
Ehe.
kwanza sisi Tanzania tunaonekana sasa ni kama Israeli, na ni kwa sababu tumeibariki nchi ya Israeli,
Oh.
Mhm.
Mm.
na ndiyo maana
Mhm.
Mm.
imetokea tumempata nabii mkuu Tanzania na dunia nzima.
Kweli. Kweli kabisa.
Mhm.
Tunamkaribisha sana mdada huyo,
Mhm.
Mhm.
ila lakini asituhamishie nabii wetu bwana huko Kongo.
Jambo.
Ah.
Jamani, jamani, yani asije
Mm. Jamaa.
Ndio.
akatuhamishia tu nabii wetu. Yani
Eti eh.
Mm.
mimi mwenyewe nabarikiwa na nimebarikiwa kwa ajili ya nabii wangu huyo.
Mm.
Mm.
Aya, asante sana.
Haya, asante sana kutoka huko Monduli kwa Nduruma.
Monduruma. Nduruma huko jamani.
Nduruma moja hiyo eh.
Haya, kwa kweli tunafurahia sana wasikilizaji wanaendelea kumimina message.
Naam. Na kwa message na wakubali, mbona wako vizuri sana, lakini kwa dakika hizi tunapokea simu.
Haya tu. Haya, kwenye line. Kwenye line, hello.
Mhm.
Aho,
Tunazungumza na nani na uko wapi?
niko Runzewe Geita.
Ah, Geita.
Ah, Geita.
Wow, asante.
Karibu.
Asante kwa kutazama GeorDavie TV.
GeorDavie TV.
Karibu.
Ndiyo, ninashukuru kumwona Neema Mudosa
Ndio.
Mm.
kwa sababu huyo kweli ni mtumishi wa Mungu, amenibariki.
Ndio.
Huduma yake inajenga sana.
Mm.
Kijana wangu kipindi fulani alikuwa yuko shuleni akawa amekata tamaa sana,
Mm.
lakini wimbo wake ulimtia nguvu, akafaulu kwa kishindo kikubwa.
Oh. Hey, hallelujah.
Safi sana. Tunafurahi pamoja naye kabisa.
Amen.
Hata hivyo Neema Mudosa
Mm.
aliwahi kufika kwangu akiwa na Longan,
Ah,
Mm.
kanisa langu Longan.
unakumbuka.
Mm.
Alipita, ilikuwa kwangu haja kuhudumu mkutano
Mm.
2014, lakini hakuweza kufika.
Ah, okay, sawa kabisa.
Mhm. Okay, asante.
Na sasa una lipi la kuweza kuzungumza ambapo tuko naye hapa na kusikia?
Kumwambia hapa.
Unaonaje nyimbo zake? Mm?
Nyimbo zake ziko vizuri mno,
Mm.
yaani zina ujumbe wa ndani,
Kweli.
Mm.
zinabadilisha
Mm.
Mm.
kabisa kabisa.
Haya, asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Haya, asante sana, tunakupenda sana. Shukrani sana, wasalimie huko. Umesema uko wapi?
Geita.
Geita.
Mhm.
Wow.
Niko Runzero Bukoba.
Haya, asante sana.
Geita huko. Oh, wasalimie Geita. Asante kwa kuangalia GeorDavie TV.
Tunawapenda sana watazamaji wetu kutoka Geita.
Ehe. Haya, asante tunashukuru.
Mwambie nitakapomuita aje, nitakapomuita aje.
Mm.
Au usijali, amekusikia, amekusikia eh.
Ah, usijali, usijali, amesikia. Haya, tuko pamoja.
Okay, labda tuna mwingine hapa.
Tupokee hapo, naona simu ziko bring.
Kwenye laini hii hapa. Hello.
Mhm.
Halo,
Hello, tunazungumza na nani na unapiga simu yako kutoka wapi?
Mm. Mhm.
unazungumza na Jessica kutoka Kikatiti.
Jessica, karibu sana, naamini umetufuatilia hapo moja kwa moja.
Mm. Mm.
Ndio, nimewafuatilia vizuri na nimependa sana nyimbo za huyu dada, anaimba vizuri na wafuatilia kupitia NYU Radio.
Ndio. Unaona neno gani la kumwambia hapa wakati huu hapa?
Mm.
Ninamtia moyo tu azidi kusonga mbele katika kazi ya uimbaji. Kwanza ni kazi ambayo tunaipenda na baba yetu pia anaipenda. Kwa hiyo ni kazi ambayo unapojitoa katika kumwimbia Mungu, kwa kuwa ni
Mm. Mm.
Ndio.
unamsifu Mungu na Mungu anapenda sifa, basi Mungu lazima atakuinua katika uimbaji wake.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Okay, asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Ndio. Sawa.
Asante.
Asante pia na nyinyi nawashukuru.
Aya, asante sana.
Aya, asante sana. Tunaendelea hapa moja kwa moja kwa mtazamaji na msikilizaji ambao unaendelea kuwa pamoja nasi, na tunashukuru sana kwa wewe ambao unaendelea kutupigia simu, na yule msikilizaji wetu ambaye ametoka Geita.
Ndio. Ndio. Ehe.
Geita ni Mwanza, Geita, na kuna mwingine yule ambaye alisema ametoka pande za Simiyu ambao ni mkoa wa Tabora.
Simiyu kwa kweli
Haya, namba ni 0759 000 992 na namba nyingine Beatrice?
Ndio. Mbili namba za kutupigia ni 0686123992, na tunajua wengi mnaendelea kudondosha jumbe zenu, endelea kufanya hivyo.
Ehe. Mm. Ndio. Mm. Ah! Sawa kabisa. Eh.
Tutakapopata muda basi tutaweza kuzipitia ili kuhakikisha kwamba tumepitia kile ambacho umekituma hapa studio moja kwa moja.
Sawa kabisa. Mm. Ndio. Sawa kabisa. Kwa moja. Na mpaka dakika hii tuna message 35.
Yes. Wow.
Sawa kabisa msikilizaji wetu.
Safi sana, tunawapa big up sana wote wanaotufuatilia.
Sawa ehe. Hilo moyoni mwako unaposikiliza simu za wasikilizaji hapa na watazamaji wetu, unajisikiaje?
Na wengi wanakufurahia eh.
Na unapenda uimbaji wako kwamba unaimba ile kiroho vya ndani.
Vitu vya ndani rohoni.
Si unajua wapo waimbaji ambao wanaimba lakini unaona kabisa da, yani kwa macho tu ya nyama unaona ili bora liende jamani, lakini watu wanasema unaimba na vitu vinawagusa.
Ehe. Ndio.
Umeona unajisikiaje?
Namshukuru Mungu.
Na mpaka baba yetu wa kiroho pia unavyoimba anaguswa na haswa wimbo uwe mpaka kamwa akualike.
Mpaka akaona akualike. Akualike.
Haya, tunaendelea hapa moja kwa moja msikilizaji wetu, na wewe ambao unaendelea kupiga simu na kutuma meseji yako.
Ndio. Yes, yes.
Lakini sasa wacha turike pia kwa upande wa message Au unasemaje?
Okay. Ni sawa kabisa kama ambavyo umezungumza Christina Ndagire, na labda kwa kuwa kuanza.
Ndio, kwa msikilizaji akiwa anaendelea kutupigia simu, maana naona mbona hamsomi meseji zetu jamani?
Usijali, tutazisoma meseji zako.
Usijali.
Kumbuka siku zote tunawajali wasikilizaji wetu na watazamaji wetu.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo usijali, tunasoma. Na hata sasa pia napitia ujumbe hapa, anasema jamani, huyo mwimbaji ni shida.
Ndio. Ndio.
Anasema yeye anaitwa Nasari, anasema kwa kweli huyo mwimbaji ni shida. Nasari, asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Ndio. Haya, huyo hapo mwingine anasema mimi Athnasi Chengula napatikana Njombe, wilaya ya Makete, nafurahia sana nyimbo zake.
Ehe.
Je, mtatuchezea wimbo wake ule mmoja na aimbe live tena?
Asante sana.
Haya.
Usijali, aendelee kutufuatilia, tukipata hiyo nafasi tutaweza kufanya hivyo, ila aendelee kutufuatilia.
Sawa kabisa. Ndio. Na huyo hapo mwingine anasema jamani, umependeza, tuko pamoja.
Kabisa kabisa, ni kweli msikilizaji wetu.
Sawa. Sawa kabisa. Na huyo mwingine anasema shalom shalom hapo studio, mambo ni fire.
Shalom. Ni fire, ukisikia moto.
Anasema jamani, huyo mwimbaji ananibariki sana, hasa ule wimbo hawawezi, naupenda mno zaidi, nabarikiwa.
Safi sana. Ndio.
Anaitwa Rosie Samueli kutoka Mwanza.
Aha. Aha, from Mwanza. Asante sana Rose Samuel kutoka Mwanza pia kwa kuwa pamoja nasi.
Asante. Sawa. Labda katika lile swali tulokuuliza kwamba watu wanatazama GeorDavie TV, wanasikiliza NYU Radio, na pia watu wanafurahia pia kwa baba yetu wa kiroho pia kukupa mwaliko wa kuweza kuja.
Ndio. Mwalika.
Watu wanaona kama ni zawadi. Na hizi message za watazamaji na wasikilizaji zinakugusaje?
Zinaashiria eh.
Labda hebu tupe hisia zako na wewe.
Labda niseme kwamba wao wanaona kwamba ni zawadi. Mimi niseme kwamba mbingu imeniona.
Yes, mbingu imeniona kwa sababu
I say,
Ndio.
waimbaji wako wengi Tanzania.
Mm.
Yawezekana labda ambao ni wana majina makubwa.
Ndio.
Mm.
Lakini mimi kupata nafasi hii kukumbukwa na baba, mimi kwangu ni muujiza, ni mwaliko wa kihistoria.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Silichukulii kawaida.
Mm.
Ni jambo kubwa mno.
Mhm.
Mimi mwenyewe kwangu ni surprise.
Mhm. Eh.
Wao kwao ni surprise, mimi pia kwangu ni
Kwa hiyo
Kwa hiyo
surprise.
wote tuko kwenye surprise, tunakuwa na
Kabisa.
sawa kabisa.
mshangao. Sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Huyu mwingine anasema nawapata vizuri sana jamani, dada zangu hapo studio mmependeza sana, ninawafuatilia vizuri kabisa.
Wow. Mm. Amina.
Anasema ninaitwa Christina kutoka Mufindi Ilasa.
Mm. Mm. Ah, Mufindi.
Iringa huko Ilasa.
Hai, Iringa. Jamani watu wa Iringa nyinyi.
Iringa wako vizuri kufuatana na GeorDavie TV.
Iringa yani. Saluti Iringa.
Kabisa kabisa, tunawapenda sana.
Sawa kabisa.
Anasema shalom jamani, anasema ninawafuatilia vizuri kabisa.
Mm. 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 Sawa kabisa.
Mwingine anasema tupo pamoja jamani, tena na Bita nawapenda sana na pia ninabarikiwa sana na mwimbaji huyo ni Angel kutoka Kisongo.
Mm. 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 Mhm.
Asante sana pia Angel kwa kuwa pamoja nasi hapa.
Ah, asante sana. Ehe.
Lakini mwingine anaitwa Mama Grace kutoka Kisongo, anasema nawafuatilia kwa uzuri kabisa.
Sawa kabisa. Mhm. Mm.
Hongera sana Neema kwa uimbaji wako mzuri pia.
Mhm. Mm. Nzuri, sawa kabisa.
Mama Grace kutoka Kisongo, asante pia.
Ehe.
Lakini mwingine anasema hongereni watangazaji jamani, mmechangamka vizuri sana, tupo pamoja jamani, hata ikiwezekana mpaka asubuhi, hakuna shida.
Mm. Mm. Oh, woo! Mm. Ah!
Huyu anaitwa Franci. Okay, asante sana Franci kwa kuwa pamoja nasi wakati huu hapa.
Ah, sawa kabisa. Ah, naona Beatrice na muda unakimbia kweli kweli, eh?
Dakika sio rafiki jamani.
Sawa kabisa.
Ehe.
Labda tupokee simu mbili za mwisho alafu turudi kwa mwimbaji wetu hapa Neema Mudosa, maana kuna watu wanataka warudie wimbo na tucheze, na ndio muda wetu, maana 4 kamili tutakuwa na kipindi kizuri sana hapa.
Okay. Warudie wimbo ni kweli. Kabisa kabisa. Kingine cha baraka hapo.
Labda tupokee simu mbili za mwisho, piga simu faster.
Ehe, piga simu faster faster, maana message zinaendelea kuingia, lakini piga simu sasa.
Ehe, message ni nyingi na muda unakimbia kweli kweli.
Ehe, 0759 000992 ndio namba za kutupigia simu.
Ah, haya, saba. Ndio. Sawa.
Tumia nambari hii kutupigia simu moja kwa moja mahali hapa, tufuatane vyema zaidi.
Ehe. Sawa kabisa. Na sawa kabisa, tunapokea simu mbili kabla hatujarudi kwa mwimbaji wetu hapa ili tuweze kusikia, maana unajua kuna wengine wamesema wanataka kusikia, lakini pia labda kuna swali lingine naomba nikuulize.
Kwake mgeni wetu. Sauti tena.
Wewe ni mama mwenye familia au bado?
Bado.
Ah, bado.
Sawa kabisa.
Sawa kabisa. Yeah, msikilizaji mmoja alikuwa anataka kujua, lakini safi sana.
Ndio.
Wangeona labda mambo ya
Ah, mambo ya
Wangeona reni reni. Okay. Basi aliyetaka kujua usijali, umekwisha kupata.
sawa kabisa.
Anasema wow, jamani nimefurahi sana kusikia baba kamwalika hemani.
Ndio. Oh, wow.
Anasema kiukweli hii nyimbo yake hawawezi, huwa inanibariki mno, huwa najua ni Mtanzania kumbe ni Mkongo.
Hey. Ah, wezi. Ni Mkongo.
Haya, anasema mimi naitwa Agnes, nawafuatilia kupitia GeorDavie TV, napatikana pande za Kisongo.
David TV.
Asante sana Agnes kutoka pande za Kisongo kwa kutufuatilia moja kwa moja kupitia GeorDavie TV.
Asante.
Huyu mwingine anasema mimi ni Boas Musa kutoka Mwanza.
Sawa kabisa. Ah!
Anasema jamani, mumependeza sana nyewe wadada, jamani nimewapenda. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na sisi pia tumekupenda kwa kuwa na wewe unaipenda GeorDavie TV.
Asante.
Lakini mwingine anasema shalom, nabarikiwa sana na wimbo wa dada yangu hapo studio, yupo poa sana, anaitwa Celine.
TV, sawa kabisa.
Hujasema unapatikana wapi, ila asante sana kwa kuwa pamoja nasi moja kwa moja.
Ndio. Sawa kabisa.
Ehe, tunarudi kwako.
Haya basi, mpendwa mtazamaji, tunakimbizana na muda.
Yani
Hey, yani sipati picha hawawezi. Hivi ni slow slow kidogo eh?
yani
Utaki kutoka jasho nini?
ni rumba tu, yani taratibu.
Hebu tunesie hapo kidogo eh?
Hebu hapa kidogo kidogo kwenye kiti, hapo hapo.
Hebu tupe kidogo ukiwa kwenye kiti hapo. Yaani ni? Hebu tupe
Yani
Hebu
kwamba hebu tupe kidogo ile kama ulivyonesa.
ila mpango wa Mungu huwawezi kuzuia kamwe, hawawezi. Neema ya Mungu huwawezi kubadilisha.
Kubadilisha.
Wow.
Haya basi, na Waswahili huwa wanasema jamani, chenye mwanzo hakosi kuwa na mwisho, lakini tunarudi kwako kwa maneno yako ya mwisho kutoka moyoni kwa watazamaji na wasikilizaji.
Ehe, lazima kiwe na mwisho.
Kwa kumalizia, unamwagaje mtazamaji wetu na msikilizaji wetu?
Ndio. Nimesha shukuru baba yangu, nimeshukuru mama na GeorDavie TV.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Sawa kabisa. Ndio.
Nawapenda sana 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 tena sana.
Asante.
Asante sana, asante sana.
Asanteni sana.
Asante.
Sawa kabisa basi.
Haya basi, sisi hatuna la ziada.
Ni sana sana.
Tunawapenda watazamaji, tunawapenda mnapoangalia GeorDavie TV kwa masaa 24, na pia tunawapenda wasikilizaji wetu wa NYU Radio.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Tunawashukuru sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Christina Ndagire na mwimbaji,
Nami ni Beatrice Maina.
Neema Mudosa.
tunakwambia bye.
Bye.
Tuwe tunaondoka na ule wimbo.
Tukutane kesho.
Ila mpango wa Mungu huwa hawezi kuzuia kamwe, hawezi. Neema ya Mungu huwa hawezi kubadili lile agano la Mungu huwa hawezi kuzuia kamwe, hawezi.
Badilisha.
Neema ya Mungu huwa hawezi.
Hawezi badilisha.
Oh, oh, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a créé les cieux et la terre.
Uwe na wakati